Mwili umesisimka, lakini mwisho wa siku tunakuwa kama vijana, lazima ujifunze kitu kikubwa sana.
Msikilizaji, nalia kwa kweli,
Bi Chau, wewe ni mama.
kwa kweli nalia.
Pole, wewe ni mama.
Leo hii nikimwona mtoto ambaye hayupo kwenye maadili ambayo nimemlea, nalia. Najua ni makundi, lakini ni mapito tu, atarudi pale ambapo nataka mimi.
Ndio. Ndio.
Nakushukuru sana.
Mimi kwanza nikupe, sio vitu vya kuzungumza hapa, nikupe hongera kwa sababu ni mama na nakusikilizaga na naona ushauri wako. Huwa naamini unachokisema kwa sababu tayari una knowledge ya mtu mzima, unaelewa. Hapa nilipofika na kuhakikishia kabisa mwaka 2017 ni mwaka ambao ukinitazama utakuwa na faraja sana. Sijui afya na pumzi ya Mwenyezi Mungu, kwa maana sijui kesho, lakini tayari nimeanza kuwa approached na makampuni au lebo kubwa sana Tanzania.
Wow.
Kuna uwezekano nikasaini na moja ya wadogo zangu ambao wanafanya vizuri kuliko yoyote hapa Tanzania. Lakini si saini kwa sababu mimi ni mjinga. Na saini kwa sababu nataka kudhihirisha kwamba mimi ni Abubakar Shabani Katwila na hakunaga Abubakar wawili. Kwa hiyo nakuhakikishia kuna pesa yangu nyingi sana wananchi wanayo na inabidi tukabidhiane, lakini haitakuja isipokuwa mimi inabidi niifuate. Kwa hiyo nitaika juhudi kuifuata. Kwa hiyo nakuhakikishia soon soon utasikia miujiza ambayo huamini. Mungu ni huyu huyu.
Na unakumbuka tunafahamiana muda mrefu mimi na wewe, na unakumbuka nilikuwa nakufuatilia katika wanaume wazuri, wewe ulikuwa mshindi wa pili.
Najua.
Bi Chau.
Haya bwana, sisi tunakushukuru sana kwa kuweza kuja. Tumezungumza mengi mazuri na ya, yani sana.
Hatari. Lakini ningependa pia kama unataka kuizungumzia Sungura. Sungura ni wimbo mpya wa Qchief.
Yeah, Sungura ni video ambayo nilikaa nayo zaidi ya miezi mitatu ndani. Sasa wakati nimeachia ngoma yangu mpya na Patoranking Koko, kwa bahati mbaya ikalike, bahati mbaya nikaona nikianza tena kukimbizana na watu hivi na hivi na hivi nitapoteza muda. Na video nilikuwa nayo miezi mitatu, kulikuwa kuna mafiesta, kulikuwa kuna Music Awards, ETV. Nikaona nikitoa muda ule ningepoteza tu muda. Lakini nikasema nitoe muda. Lakini pia sio vibaya nikiwatabarukia kidogo hata watu wanaosikiliza. Tumeongea sana, tusiwasononeshe, ili mama yangu afurahi akisikia hii
Kabisa sana.
Sana.
sauti tena labda mara ya mwisho ataelewa. Aza usilie mama, chunga usije kufuru Mungu, shida tunda la msimu, ona zinapita njia, moyo umesafiri mbali.